Alivyokusudia. Amen. Kwa kadri Roho Mtakatifu alivyokusudia. Mambo matatu ambayo Mungu alituahidi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 wake wa 17. Mambo matatu maalum kabisa ambayo Mungu tangu mwanzo na tangu enzi za Ibrahim alitukusudia kutubariki. Jambo la kwanza, Biblia inasema mstari wa 17, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Amen. Mambo matatu.
Amina.
Kwa hiyo tuna ahadi ya Mungu kutubariki. Amen.
Amina.
Tuna ahadi ya Mungu kutuzidisha. Sawa? Then tuna ahadi ya Mungu kutupa kumiliki malango ya adui. Mungu wetu apewe sifa.
Amina.
Na hizo ahadi zitatimia katika maisha yetu kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Sasa hebu naomba tuangalie mstari mwingine mmoja toka nafikiri kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo hapo hapo tumefika kwa msaada wa Mungu pale. Haya. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Mstari wa 26, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Haleluya.
Amina.
Wale wasomaji wa Biblia mtakumbuka kwamba Yakobo alipofika nyumbani kwa Labani alitumika. Kuna miaka aliyotumikia Labani peke yake, alafu kuna miaka aliyoitumikia kwa Labani kwa ajili ya kumpata mke wake wa kwanza Raheli. Alafu kuna miaka aliyoitumikia tena kumpata mke wake wa pili nani? Lea. Lakini wakati ametumika miaka yake ya kwanza, ile saba ya kwanza, lengo ilikuwa sio Lea, ilikuwa ni Raheli ambaye alikuwa amempenda. Kuwa amempenda Raheli, akawa yuko tayari atumike kwa ajili ya Raheli miaka 7. Hapo amekwisha mtumikia Labani, yeye kama yeye shamtumikia Labani, uncle. He was an uncle, nafikiri kwa mjomba wake. Uncle. Tumika kwa uncle miaka kama 5 au 6. Tumika kwa uncle. Peleka wanyama, rudisha wanyama, nenda shambani, tumika, uncle amekuja. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Uncle. My uncles. Mwaka huu kila ujira ulioutumikia utakurejea kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kila ujira ulioutumikia utakurejea. Hakuna mahali ambapo jasho lako lilitoka eti watu walikula, litarejea mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Unapenda kutumikiwa na hawatoi ujira. Miaka 6 au 5 Biblia anatumika kwa ajili ya nani?
Anko, hebu sema anko. Hebu sema anko. Haleluya. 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 Kuna watu wanataka faida kwako lakini wao hawana faida na wewe. Mwaka huu maanko wote lazima watupe ujira wetu kwa jina la Yesu Kristo. Utarejea. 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 Kuna watu hawajapata, hawajanasa kitu kwenye ulimwengu wa roho. Nasema kuna mahali ulijitoa, kuna mahali tulitoa ili ulijitoa kwa nguvu zote, ulijitoa kwa uaminifu wote, ulijitoa kwa jasho lako lote, ulijitoa kwa akili zako, ulitoka kapa. Sikia, Mungu alihesabu kapa, alihifadhi mahali fulani, lakini kuna kitu kinatakiwa kifanyike, lango lifunguliwe ili ujira wako ukurejee. Mwaka huu ni mwaka wa kupokea interest zilizopotea mahali ambako jasho letu lilitoka. Haleluya. Nasema hivi, hata kama tulizimwa, kuna mahali tulidhulumiwa, mwaka wa kulipwa ndio huu. Nasema mwaka wa kulipwa ndio huu. Mwaka wa kulipwa ndio huu. Na hautalipwa mara moja, utalipwa double. Utalipwa double. Kalabosaka la bahata. Si kama kuna mtu anapata revelation fulani. Anko, nimekimbia nyumbani kutokana na shida mdogo wangu, shida ya kakangu, nimefika kwa anko nikaanza kutumika. Biblia inasema zamu ya pili akatumika kwa, kuna kitu akakipenda, akampenda binti wa anko yake anaitwa Lea, Rahel. Akasema I am ready. I am ready to serve you. Niko tayari nitumike. Unajua ukipendaga kitu uko tayari wakati wote ufanye chochote kila msingi ukipata. Aliangalia Lea, akamwangalia Lea, akaona maono yake yamekaa sawa sawa. Akajua huyu ndiye mke wa maisha yangu. Biblia inasema Yakobo alimpenda Lea. Nani? Rahel, Rachel. Alimpenda. Labani akampa kazi ya utumishi kwa miaka 7. Can you imagine miaka 7? Miaka 7 unatumika kwa ajili ya mwanamke mmoja. Kwa ajili ya mwanamke mmoja. Sikilizeni. Usishangae ile familia kwenye Mathayo. Ile familia kwenye Mathayo ambayo tuko nayo mezani. Just one woman. A single woman. Ndio maana wa baba wasipopata revelation ya who is a woman, mwanamke ni nani katika ulimwengu wa roho? Mwanamke ni nani katika ulimwengu wa roho? Usipopata revelation who is a woman, you will die. Unaweza ukafa hujafanikiwa katika hii dunia. Unaweza ukafa hujafanikiwa katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akampenda Raheli 7 years, miaka 7 iliyokamilika. Alafu Biblia yako na Biblia yangu inasema hivi, usiku wa kukabidhiwa mke wake Laban, anko ambaye nimemtumikia zaidi ya miaka mingine 6, hata kuona fadhili hawezi kuona fadhili. Anko anakuja anabadilisha muujiza wangu wakati wa usiku. Mwaka huu hakuna mtu atakayebadilisha muujiza wako. Arabokata ya barabosata. Hakuna atakayebadilisha. Hakuna atakayebadilisha. Hakuna atakayecheza kete na karata. Wacheza karata wa usiku mwaka huu tutawazimisha. Haleluya. Wale ambao wanabadilishaga watoto kwenye matumbo wanaweka vifaranga, mwaka huu hawatafanikiwa. Wale ambao wanabadilishaga watoto kwenye matumbo wanaweka waya, hawatafanikiwa. Wale ambao wanabadilishaga mishahara yetu ya kupokea kwenye makazi hawatafanikiwa. Wale ambao wanabadilishaga kwa njia ya uganga wa kienyeji, kwa njia ya uchawi, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Laban, nipe ruhusa. Laban, niachilie. Let me go. Kuna watu maisha yao yako sawa, lakini bado wamekamatwa na Laban. Laban akuachie leo jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nasema Laban akuachie jioni ya leo. Laban akuachie jioni ya leo.
Labani akuachie jioni ya leo. Anaonekana kuwa ni ndugu lakini ni mnyonyaji. Anaonekana kuwa ni rafiki lakini ni mnyonyaji. Inaonekana kuwa ni familia nzuri lakini inakunyonya. Inaonekana kuwa ni watu wazuri lakini kumbe ni wale. Raba, nipe ruhusa, I want to go. Shatumika miaka ulionayo inakutosha kumwambia shetani niachie, I want my own life now. Ushatumika kanisani miaka mingapi? Ushatumikia hilo dhehebu miaka mingapi? Ushatumikia hilo kanisa miaka mingapi? Ushatumika chini ya huyo mchungaji miaka mingapi? It is the time. Laban, give me my permission. I want to go. Hallelujah.
Amina sana.
Haya maombi usiyachukulie poa. Mtu yoyote anayeomba haya maombi, haya maombi usiyachukulie poa. Kila mwana maombi anayekuja kwenye dalili asichukulie kawaida haya maombi. Sijamaliza historia ya watoto 7 ambao wameteketea kwenye familia moja kwa kupitia mke mmoja. Sijamaliza hadithi ya wana wa Israeli, Musa na Haruni wanakwenda mbele za Mungu, wanakwenda mbele za Farao, anasema tunataka ruhusa. Sikiza, maisha yako ili yakombolewe, kuna watu wanatakiwa kupigwa ili waachiliwe. Hawaachiliaji kirahisi, lazima wapigwe, lazima wanyong'onyeshwe, lazima wafubae. Ndio maana maombi haya sio maombi ya kawaida, wala sio maombi ya option. Haya sio maombi ya kumvika shetani pampas. Haya ni maombi ya kuchana pampas yake, ni maombi ya kupasua pazia lake, ni maombi ya kupasua madhabahu zake. Maana inatosha kwa muda ambao tumetumika, inatosha kwa muda ambao tumesoma, inatosha. Tumesoma Biblia miaka 10, tumesoma Biblia miaka 15, tumehudhuria ibada zaidi ya maelfu. Raba, nipe ruhusa.
Amina.
Haleluya.
Amina sana.
Kigoma lazima itoe ruhusa tufanye huduma. Kigoma lazima itoe ruhusa tufanye huduma. Vijana wafanye huduma, wamama wafanye huduma, wababa wafanye huduma. Vikundi vya huduma vilivyoko Kigoma lazima ruhusa iachiliwe, lazima ruhusa iachiliwe. Haleluya. Kuna watu ni wataalamu wa kuexchange mambo, na wana exchange kwa hila, na wengine wana exchange kwa benefit zao. Laban ali exchange mwanamke kwa Yakobo kwa benefit ya familia yake, eti kwetu hairuhusiwi wa pili kuondoka kabla ya wa kwanza. Na hii ndiyo dhambi na msiba ulioingia kwenye Mathayo. Dhambi na msiba ulioingia kwenye Mathayo 22:23 ni kwa sababu eti Musa amesema, Musa ameandika. Kuna vitu ambavyo havitakiwi kusema imeandikwa. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndio linafaa, ambalo halina pumzi ya Mungu halifai. Sio kila andiko linafaa kwenye maisha yako. Kuna maandiko yanayofaa na kuna maandiko yasiyofaa. Yasiyofaa maana yake hayana chochote cha kufanya kwenye maisha yako. Hii Biblia nzima yote haifai maishani mwako. Kuna baadhi ya maandiko yanafaa. Yesu anasema nilipokuja, nilikuja kwenye gombo la chuo mahali nilikoandikiwa. Na ndio maana alipofika hekaluni hakwenda sehemu yoyote, akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Akasema maneno haya mnayoyasikia leo, leo yametimia. It's not every andiko la kwako. Ndio maana maandiko mengine mnayafakamia na sio ya kwenu na hayafiti. Maandiko mengine ni manene, wewe ni mwembamba unaingia haufiti. Maandiko mengine ni membamba, wewe ni mnene unaingia hayakufiti. Tafuta la kwako linaloingia, ukilichukua ukaliweka namna hii linakufaa. Rabani, nipe ruhusa, linanifaa, Nifaa mimi kwani kwa sababu nahitaji ruhusa ya kutoka kwenye utumishi ambao nimetumika zaidi ya miaka 20 sioni ujira. Umeajiriwa zaidi ya miaka 20 hakuna ulichofanya. That is Laban. Watu wanaajiriwa serikalini mpaka wanastaafu, hakuna kitu walichofanya. That is Laban. Unatumika ni mchungaji zaidi ya miaka 20, hakuna chochote unachokiona. That is Laban. Una talent, una vipawa, una karama, na sio kwamba havitumiki, vinatumika. Nasoma Biblia yako vizuri, vipawa na karama na zawadi humtengenezea mtu nafasi na humtajirisha mtu, vimekutajirisha mwaka, kumbe unatajirisha watu wengine. Laban, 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 Labani, nipe ruhusa. Lengo la Laban lilikuwa ni kumcolonize huyu jamaa. Ilikuwa ni kumcolonize. Alikuwa anataka kumtumia ili aendelee tu kumzidishia kwa faida yake yeye. Watu wanaotaka watukutumie kwa faida zao mwaka huu hawapo. Mwaka huu hawatakuwepo. Sitatumika kwa ajili ya faida ya mtu mwingine yoyote. Nitatumika kwa ajili ya faida ya Mungu aliye mbinguni na kwa ajili ya familia yangu. Amen. Sema amen. Kuna watu wanakula vya watu kuliko hata familia zao. Kuna watu wanakula vya watu kuliko hata familia zao wanavyokula. Unaenda kwenye kampuni unafanyika kuwa nyota. Shangaa kampuni ina multiply, inaongezeka, lakini wewe life hakuna kitu. Je, hakuna andiko linalosema kwamba nataka ufanikiwe kama nafsi yako inayofanikiwa? Kama kampuni inafanikiwa na mimi nitakiwa nifanikiwe. The more kampuni inafanikiwa na mimi nitakiwa nifanikiwe. Kanisa inapofanikiwa natakiwa na wewe ufanikiwe. Mimi ninavyofanikiwa natakiwa na wewe ufanikiwe. Na ndio maana mpaka kesho kutwa ndoto yangu ninyi mfanikiwe. Siwezi kufanikiwa peke yangu. Jana nimekwambia hivi, katika maisha usiombe kufanikiwa peke yako. Usiombe kufanikiwa peke yako. Fanikiwa na watu wengine. Tufanikiwe wote. Labani hataki. Mpaka ilibidi Mungu ampe mbinu Yakobo namna ya kumultiply baadhi ya vitu vyake. Mungu atakupa mbinu mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Utapeleka uzito mahali fulani. Chochote kitakachoangalia utakachokifanya kitabadilika kifanane na hicho unachotaka. Haleluya. Haleluya. Neema ya uzidisho kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kubarikiwa, pokea kuzidishwa, pokea kumiliki malango ya adui kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu hamwachaji mja wake. Atafanyaga mbinu ya aina yoyote. Yoyote. Yoyote atafanya. Kaeni makini na Mungu akiwapa maelekezo. Kaeni makini na Mungu akitoa maelekezo. Biblia inasema Mungu alimfanikisha Yakobo kwa namna ya ajabu akiwa katika nyumba ya Labani. Sasa huwezi kuenjoy huo utajiri. Huwezi kuenjoy hayo ulionayo. Huwezi kuenjoy hizo karama. Huwezi kuenjoy ukiwa kwenye nyumba ya utumwa. Huwezi. Kila siku mkiingia masharti na masharti. Kwa sababu Yakobo alikuwa anakula kwa masharti ya Labani. Sisi wote kuna vijana bado mnakaa majumbani. Huwezi kuenjoy life mpaka siku utakapoenda kujitegemea. Mpaka siku utakapojitegemea. Lakini kama uko kwa baba bado utakula kwa saa za baba. Nimesema hapa ndani kuingia saa 2, utaingia saa 2 hata kama una miaka 30. Mpaka siku utakapotoka kwa babako na mamako ukaenda ukapanga, ndio utajua maisha ya uhuru maana yake nini. Una uwezo wa kupika wewe mwenyewe. Dagaa wawili lakini nyanya 7 unaweka, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Sasa hiyo mboga tutaijua ni dagaa au ni roast. Ni wewe ndio unajua jina la mboga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Labani lazima atoe ruhusa. Sema Labani lazima atoe ruhusa. Labani lazima atoe ruhusa. Sema amen. Haleluya. Moja kati ya kitu ambacho alinifurahisha Yakobo alisema Na wake zangu. Haleluya.
Amina.
Sio mimi tu. Na kwa sababu ameshamfanyia mbinu za ajabu ajabu, alifikiri mmoja atamwacha, sema nipe ruhusa na wake zangu na kila kitu kilichokuwepo. Amen.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amina sana.
Ndio kitu nataka tukiangalie, tuende tukamwombe Mungu. Kitu cha ajabu ninachokiona hapa, ukijifunza kutoka kwa Musa na Haruni wakiwa mbele ya Farao, lia yao na kilio chao ilikuwa ni ruhusa. Si ni kweli? Kwa ruhusa. Na hapa tunamuona Yakobo katika macho ya Labani anachokitaka nini? Ruhusa. Huwezi kuomba ruhusa kama sio kwa mtu au kwa mamlaka iliyokuwa inakumiliki kisheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi, mnanisikia vizuri vizuri, tukienda kuomba tuombe vizuri. Huwezi kuomba ruhusa katika kitu ambacho kilikuwa hakina mkataba na wewe, kilikuwa hakina mamlaka na wewe, kilikuwa hakina mahusiano na wewe. Israeli ilibidi iende kuomba ruhusa kwa sababu kwa muda wa zaidi miaka 400 imekuwa utumwani chini ya mamlaka ya Farao. Kwa hiyo huwezi kutoka mpaka uombe ruhusa. Tunakwenda pamoja. Laban, Yakobo amekuwa chini ya Laban kwa muda wa miaka zaidi ya 20, kwa sababu 14 tu aliitumia kutumikia wake zake. Kwa hiyo zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20 maana tayari kuna legal tender, tayari kuna mkataba wa mezani. Miaka 20 mingi kukaa kwenye situation fulani alafu utoke kiwepesi. Nataka nizungumze na ninyi mlioko mahali hapa. Kuna maisha ambayo hamuyataki, kuna situation ambazo hamzitaki, lakini mmekaa nazo hizo situation zaidi ya miaka 15 huko hivyo. Usifikiri kutoka kwako ni rahisi. Lazima kitu kimoja kifanyike. Lazima kuna wote hao ambao tunaona wameomba ruhusa, hakuna mtu aliyetoa ruhusa kiwepesi. Usifikiri situation ulionayo itakupa ruhusa kiwepesi. Mazingira ulionayo yatakupa ruhusa kiwepesi. Lazima kufight kutoka kwenye hiyo situation, itake sitake, by force by fire, let me go. Haleluya.
Amina kubwa.
Mnanielewa mlioko kanisani?
Ndio.
Mata Labani akikamata. Na leo nataka niwape habari njema ya Mungu. Katika haya yote tunayoyaona, matokeo ya mwisho ni ushindi, watu wanatoka. Kwa hiyo vyovyote ulivyo, hali yoyote ulionayo, ukimwamini Mungu, mwisho wako sio kama mwanzo wako. Kuna kutoka mbele yako, kuna kutoka mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kitabu cha pili baada ya Mwanzo kinaitwa Kutoka. Haleluya. Tumeanza Mwanzo, lakini kuna Kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Utatoka mwaka huu, haijalishi shimo la aina yoyote lililokufukia, lakini kutoka lazima tutatoka. Tutatoka. Na ndio maana tunashughulikia baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ule msiba wale watoto 7 hautakukuta. Nasema hautakukuta kwa jina la Yesu. Hautakukuta kwa jina la Yesu. Kama wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wewe wa tatu hautakufa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Hata kama umepotea watoto wote, mimi sitapotea. Hata kama kwenye familia wote ni maskini, mimi sio masikini. Hata kama kwenye familia wote wanaumwaga, mimi sitaumwa. Sema amen.
Pakua, pakua, pakua.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko kazini. Kwenye haya maombi Mungu yuko kazini. Kwenye haya maombi Mungu yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema kwenye haya maombi Mungu yuko kazini. Kwa wote waaminio Mungu yuko kazini. Hajamalizana Kwenye project inaendelea, maana mwisho wa project lazima mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yangu, makusudi ya Mungu lazima yatimie kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Hajamalizana na wewe.
Kuomba, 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 kuomba.
Haleluya. Na ndio maana bado uko hai mpaka leo.
Amina, amina. Ndio.
Bado kuna project, kuna mradi wake Mungu.
Amina sana.
Kama unavyoweka mradi ukawekeza, na Mungu naye ameweka mradi wake na kuwekeza ndani yako, na hautapotea huo mradi, sababu yuko anayeulinda kwa jina la Yesu Kristo. Yuko anayeulinda. Haleluya.
Amina sana.
Katika Misri, kabla Israeli haijatoka, Mungu aliachilia mapigo ili Israeli itoke Misri. Haleluya.
Amina sana.
Kuna baadhi ya situation, ndugu zangu, tumruhusu Mungu. Na unajua kinachomruhusu Mungu ni nini? Maombi yako. Maombi ni leseni ya ufalme wa Mungu au ufalme wa kiroho kuintervene, kuingilia ulimwengu wa mwili. Kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kuna legal parts, kuna legal tenders ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi hapa. Mkristo unapokuwa hauombi, hautoi vipaumbele katika ulimwengu wa roho kushughulikia mambo ya mwili. Na shetani ni mjanja, anafunga kinywa chako cha kuomba na moyo wako wa kuomba. Unapambana na maisha yako ya kawaida, una struggle sana, haumuoni Mungu kwa sababu haujatoa leseni ya ulimwengu wa roho kushughulikia mambo ya ulimwengu wa mwili. Moja kati ya leseni ya mambo ya rohoni kushughulikiwa katika mambo ya mwilini pamoja na maombi. Kwa hiyo ninaamini kwamba maombi haya yanatoa kibali, nguvu za Mungu katika ulimwengu wa roho kushughulikia nguvu za kibinadamu katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Jana tuliona kesi namba 1. Tuende tukamwombe Mungu. Kesi namba 1. Musa na Haruni wanakwenda mbele ya Farao, wanatupa fimbo zao. Mnisikize, tuende tukaombe. Tupa fimbo zao. Fimbo ya Musa inafanikiwa kumeza fimbo za waganga, za wachawi na wenye akili wa Misri. Ule ni ushindi namba 1. Nyoka ana alama ya mambo mawili. Alama ya kwanza ya nyoka ni sayansi ya ulimwengu huu. Kama mtafuatilia, sawa sawa, alama ya nyoka inatumika katika alama za makampuni mbalimbali ya utengenezaji wa madawa na afya. Makampuni mbalimbali yanayojihusisha na masuala ya medicine, health na science hutumia alama ya nyoka. Science ni nini? Science ni facts, ni mambo ambayo ukiyachunguza unaona yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo Mungu kitu cha kwanza alichotaka kukifanya katika taifa la Misri ni kuua mungu wa sayansi, magic na vitu mbalimbali alitaka kwa sababu kihistoria hata leo kwamba Misri ilikuwa ni taifa ambalo kwa nyakati hizo ndio ilikuwa limekuwa kubwa kwa ajili ya sayansi ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo utawala wake ulikuwa kwenye sayansi. Na leo kuna watu kwa sababu ya sayansi wanakataa kwamba Mungu hayupo. Kuna watu wanaishi kwa kuitegemea sayansi zaidi kuliko kumtegemea. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu alichotaka kuua ni kukuondoa kwenye utegemezi wa kutegemea akili. Alikuwa anataka kuwaonyesha Misri kwamba Mungu wa akili sio Mungu wa kiroho aliye mbinguni. Akili zenu katika akili za Mungu hazichunguzikani.
Mimi naweza kufanya mambo zaidi ya vile mnavyowaza. Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, akili zangu sio akili zenu. Alikuwa anaua Mungu namba moja, Mungu wa kutumia akili. Katika mambo ya Mungu ukiweka imani, ondoa akili. Ukishaweka imani, mwaka huu nitapata kitu fulani, ondoa akili kwanza. Maana akili inakata, akili inataka kuprove kwa njia ya kisayansi kwamba jambo hili litawezekanaje. Kwa hiyo unatafuta reason za kiakili kufanikisha hilo jambo. Mariamu alipoambiwa utapata mtoto, akasema mzee, jambo hili litawezekanaje? Akasema sikiliza, uwezo wa Roho Mtakatifu utakujia na utakufunika, maana utakachokizaa hakitokani na akili zako. Sikilizeni wapendwa, mwaka huu kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya yanapita uwezo wa akili zako. Usizitegemee akili zako. Jinsi Mungu atakavyofanya ni tofauti na unavyowaza kwa akili zako. Ninasema hivi, baraka za Mungu zikufunike zaidi ya viwango vya akili zako. Bwana mwaka huu afanye zaidi ya akili zako unazitegemea.
Amina.
So number one, Mungu alikuwa anataka kulionyesha taifa la Misri akili zenu sio akili zao, lakini pia alikuwa anataka kuwafundisha Israeli kwamba akili zao za kuwaokoa sio akili zao zake yeye.
E Bwana.
Yeye akili zake ni tofauti. Maana walikuwa wanaangalia wanatokaje katika jeshi la Misri, wanaangalia wataweze. Na ndio maana hata Musa alipojitokeza mara ya kwanza ili aweze kuwaokoa, walimkataa. Walimwambia, nani amekuweka wewe kati yetu? Sisi tunajua uwe mwamuzi katikati yetu. Maana walijua kwamba njia za Mungu sio njia za kibinadamu. Kwa hiyo kuna wakati fulani, sikiza, Mungu anataka kufanya mambo kwenye maisha yako, lakini akili zako zinakuja kwenye upeo ambao unawaza jambo hili litawezekanaje? Mchungaji anasema mwaka huu tutafanikiwa, itakuwaje? Mchungaji anasema mwaka huu nitaolewa, sijapokea hata barua, sijapokea hata posa, sijapokea, itakuwaje? Mchungaji anasema mwaka huu tutafanya biashara, tutafanya nani, itakuwaje? Sikiliza, hizo ni akili zako. Na ndio maana Mungu wa kwanza kabisa kufa katika Misri ilikuwa ni Mungu wa akili za sayansi. Usitegemee sayansi, maana Mungu hafanani na sayansi. Aliiumba sayansi, lakini yeye sio sayansi. Aliiumba dunia, lakini yeye sio dunia. Akili za mwanadamu sio akili za Mungu. Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Wengi wana struggle sababu tumekataa kutumia imani. Tumekataa kutumia imani. Imani haiendani na akili ya mwanadamu. Maana mawazo ya Mungu hauwezi kuyacontain kwenye kichwa cha mwanadamu namna hii. Samaria njaa. Elisha anasimama anasema kesho majira kama haya kibaba sijui cha unga sijui nini kitauzwa kwa shekeli. Kesho kampuni gani inaleta unga? Kampuni gani inaleta magunia? Kampuni gani inaleta mchele? Jamaa mmoja akasema, sikiza, hata kama mbingu zingefungua madirisha, jambo kama hilo haitatokea. Elisha akamwambia, sikiza, wewe kuona utaona, lakini kula hautakula. Wasomaji wa Biblia wote ni mashahidi. Kesho yake kilichotokea ni nini? Watu wanne wenye ukoma walitoka kambini wakaingia kwenye kambi ya Washami. Oh, Biblia inasema kibaba cha unga kiliuzwa sawasawa na neno la nabii. Na watamkia, nasimama kama nabii juu ya maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Nasema hivi, mwaka ujao mwezi kama huu historia yako haitakuwa kama Januari ilivyopita, ndivyo ambavyo mateso yako yanapita kwenye ufahamu wa Mungu. Anayeamini na amini kwa jina la Yesu. Nasema anayeamini na amini kwa jina la Yesu. Anayeamini na amini kwa jina la Yesu. Biashara yako haitakuwa kama jinsi ilivyokuwa Januari. Maisha yako yatakuwa kama jinsi ilivyokuwa Januari. Haleluya. Mungu alijua kwamba Musa akimrusha fimbo na waganga kwa sababu Mungu ni tunasema ni omniscient, omniscience. He knows everything. Kwa hiyo kabla kitu hakijatokea, Mungu anajua kwamba nini kitakachotokea. Kwa hiyo alijua ya kwamba ile fimbo itageuka kuwa nyoka, lakini Mungu lengo lake, mapigo yote yale 10 alikuwa anaua Mungu mmoja mmoja ambaye Misri ilikuwa inategemea, na hatimaye ruhusa ikatoka. Hatimaye ruhusa ikatoka kwenye maisha yako. Nasema hivi, utastruggle, utalia machozi, utatembea kwenye giza. Daudi akasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. The reason why, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Katika life Na uhakika Mungu yuko pamoja na wewe.
Amina. Amina sana. Amina sana.
Haleluya. Ukiwa katika safari yako, gari kupata pancha sio mwisho wa safari. Haleluya. Sijawahi kuona watu wameshindwa kufika Dar eti kwa sababu gari ilipata pancha njiani. Sijawahi kuona. Tena mpaka kuna magari mengine yanapinduka mzee, na watu wanatoka, na wakitoka hawarudi Kigoma, wanaenda Dar. Wanaenda Dar. Mpendwa, nenda kwenye safari yako. Mpendwa, nenda kwenye safari yako. Hata kama kuna ajali ilitokea sehemu fulani, hata kama kuna hatari ilitokea sehemu fulani, nenda kwenye safari yako. Nenda kwenye safari yako. Nenda kwenye safari yako. Usiishie njiani. Hapo njiani sio mwisho wa safari yako. Hapo sio mwisho wa safari yako. Akili za Mungu sio akili za wanadamu. Sijui kama naweza nikafanikiwa niende kwenye pigo namba 2, lakini nataka uelewe Mungu alichokidhibiti cha kwanza katika Misri, Mungu alikuwa anamuonyesha Farao, akili yako na akili zangu ni vitu tofauti. Ndio maana fimbo ya Musa ilikuwa ni hii fimbo ya Musa ambayo ni yeye na Haruni wameingia kwa Farao, ilikuwa hii. Biblia haitupi idadi ya waganga walioingia, haitupi idadi ya wachawi. Sasa makundi mawili yaliitwa. Farao alisema aliita wenye akili, aliita wachawi na aliita waganga. Inabidi kwenda kufanya research ya kitaalamu ya kiutawala katika Farao, maana ile ilikuwa ni cabinet yake. Kama unavyoona rais anaweza akaita mawaziri, anaweza akaita wabunge, anaweza akaita madiwani. Hii ilikuwa ni cabinet yake. Na ili uwe ndani ya cabinet, sio tu kwamba umesoma na degree, lazima uwe na viwango vya akili, vya uchawi na uganga, kama enzi za Danieli. Na ndio maana Danieli katikati ya cabinet nzima ilionekana pia kuna roho ya miungu inakaa ndani yake. Manake ili uwe karibu na mtawala kwa wakati ule, sio tu certificate, ulikuwa na uwezo mambo fulani ya rohoni katika mambo ya kichawi au hekima iliyozidi viwango vya kibinadamu. Kwa hiyo ukisikia mfalme anasema wenye akili, sio wenye akili kwa sababu ya certificate, no, ni watu ambao ukiwatazama namna hii wanaweza kuambia kesho yako inafananaje. Wanaweza wakasoma, wakastadi. Waliitwa wenye akili, waliitwa wachawi, waliitwa waganga. Nitolee mfano basi, kila kundi leo la watu 100, tafsiri yake watu wangapi walikuja? 300. 300. 300. Je, kama kila kundi lilikuwa la watu 500 500, watu wangapi? 1500. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuna uwezo tukaangusha makumi elfu upande wa kushoto, makumi mengine kwa nini? Kwa sababu uwezo wa fimbo moja ulikuwa na uwezo wa kumeza fimbo nyingine zote. Sikiza, kuna jambo Mungu mmoja akilifanya kwenye maisha yako, maneno yote ya dunia nzima yalishawahi kutamkwa tangu kuzaliwa mpaka hapo ulipo yatanyamazishwa kimya, na kabla hujafa Bwana atende hilo jambo. Kabla hujafa Bwana atende hilo jambo. Kabla hujafa Bwana atende hilo jambo.
Amina. Amina.
Haleluya! Haleluya!
Amina.
Fimbo moja, fimbo moja, fimbo moja.
Amina.
Na hii fimbo ni ya hatari, kwa sababu fimbo hii tunaiona hii moja, hii moja ndio iligawanya bahari ya Shamu. Musa, uko na nini mkononi? Sema niko na fimbo. Taki fimbo, nyosha. Hiyo hiyo moja ikiwa imeshameza zaidi ya manyoka kibao ya Misri, ya waganga, ya akili, ya watu aina. Sikiliza, hakuna mganga atakayeshindana na maisha yako mwaka huu baada ya maombi haya. Hakuna mwenye akili atakayeshindana na maisha yako baada ya maombi haya. Hakuna mchawi atakayeshindana na maisha yako baada ya maombi haya. Sema amina. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Naomba uelewe, naomba uelewe. Sikiliza, hata tunapofurahi tufurahi, lakini naomba uelewe, naomba uelewe dhima, naomba uelewe imani ya haya yanayodondoka kutoka kwenye madhabahu. Amini hivyo, amini hivyo, amini kwamba mwaka huu hakuna mchawi, hakuna mwenye akili. Wengine hapa mnazongwazongwa na watu wenye akili, wanawashinda hekima, lakini mwaka huu kwa njia ya Roho Mtakatifu mtapokea hekima. Ukimsikiliza mtu anaongea namna hii, unajua huyu ananidanganya huyu. Oh, haleluya! Tumekemea roho ya kinafiki na wanafiki wote utawajua, na maadui zako mwaka huu wengi watakuwa exposed. Bwana atawaachilia nje namna hii, utawaona, utawathibitisha, Utawajua, watajionyesha wenyewe. Ilimeza fimbo za waganga, fimbo za wachawi, fimbo za wenye akili, wote walimezwa. Fimbo yako itameza leo, fimbo yako itawameza leo, fimbo yako itawameza leo kwa jina la Yesu. Kuna jambo nataka niendelee nalo, naomba hebu tuombe kidogo, naomba tuombe kwa imani, naomba tuombe kwa imani, naomba tuombe kwa imani. Unajua fimbo, unajua fimbo, sina kitu hapa. Unajua fimbo, fimbo watu wanatumia kumchapia mtu, sawa? Watu wanatumia fimbo kuchapa, wanachapa. Hakuna fimbo isiyouma. Mpaka dakika hii una maumivu, kwa sababu kuna fimbo kwenye afya, kuna fimbo kwenye ndoa, kuna fimbo kwenye biashara, kuna fimbo kwenye sijui nini, elimu kuna fimbo, kwa watoto kuna fimbo, kuna aina ya fimbo mbalimbali. Lakini nataka niseme hivi jioni ya leo, iko fimbo inaitwa fimbo ya Musa, iko fimbo inaitwa fimbo ya Haruni. Hii ni fimbo ambayo Mungu alimpa Musa wakati yuko kule machungani, alipokutana naye. Biblia yangu inaniambia wakati Musa anakutana na Mungu alimwambia, vua kiatu chako mahali ulipo, maana mahali hapo unapoingia ni patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Musa aliangalia maono, maana aliona kijiti kinateketea, kinawaka moto, lakini hakiteketei. Yako maono ya Mungu yasiyoteketea kwenye maisha ya mtu. Ukiwa na fimbo ya Mungu lazima maono yako yafike mwisho. Ukiwa na fimbo ya Mungu lazima ndoto zako zifike mwisho. Ukiwa na maono ya Mungu, fimbo yako itameza fimbo. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kila fimbo ya ulimwengu wa roho, sema kila fimbo iliyotengenezwa kichawi, kiuganga, kiakili, ikatumwa kwenye maisha yangu kuniumiza. Hebu sema kwa jina la Yesu, yote yaliyoniumiza, yote yaliyoniumiza jioni ya leo, jioni ya leo yamezwe, yamezwe, yamezwe. Mwambie Bwana ameze maumivu yako yote. Mwambie Bwana, meza, meza. Uliachwa na mwanaume miaka 15 iliyopita, kuna maumivu. Mwambie Bwana, tafuta fimbo ya kumeza. Kwenye biashara ulidhulumiwa, hiyo ni fimbo. Shetani alitumia fimbo ya kudhulumiwa, shetani alitumia fimbo ya kuachwa, shetani alitumia fimbo ya magonjwa, shetani ametumia fimbo ya kudharauliwa, maneno magumu yaliyotoka kwa wazazi wako, kwa majirani zako, wafanyabiashara wenzako, watu wa aina mbalimbali wamekutandika kwa fimbo za aina mbalimbali. Jioni ya leo iko fimbo, iko fimbo, iko fimbo inayogeuka kuwa nyoka, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba, nyoka wa shaba. Biblia yangu inaniambia iko historia ya wana wa Israeli kukosea, wakatokea nyoka waliowauma wana wa Israeli na kufa. Lakini Musa alipokea unabii kutoka kwa Bwana, ainue nyoka, atengeneze nyoka wa shaba, na kila atakayeumwa akimwangalia atapona. Leo tunaye nyoka wa shaba, jina lake anaitwa Yesu. Tunayo fimbo, fimbo ya Musa inaitwa Yesu. Hiyo ni fimbo, hiyo ni fimbo, hiyo ni fimbo. Maumivu yote yamezwe
Ya adui. Haleluya. Haya maombi, naomba watu mlioko mahali hapa jamani, ombeni kwa matarajio, ombeni kwa matumaini, ombeni kwa imani. Usiombe ili kutimiza wajibu. Omba huku ukitazamia kwamba ndivyo itakavyokuwa. Baada ya maombi haya, tarajia Mungu atagusa kitu kwenye familia yako. Tarajia Mungu atagusa kitu, atabadilisha mambo. Wengi mnachoka kwa sababu ya kufunga na kila kitu. Unajua, soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kuchoka na kuona njaa, ndipo shetani yule mjaribu akaenda.
Ni wakati kuna njaa na kuna kuchoka ndo kuna kujaribiwa. Lakini uwe na uhakika. Soma vizuri Biblia yako. Biblia inasema ya kwamba Roho alimchukua Yesu akampeleka jangwani ili kujaribiwa. Wakati anampeleka, alimpeleka kwa ajili ya majaribu. Lakini wakati anamtoa, alimtoa akiwa amejaa nguvu. Jaribu lako limedizainiwa kukupa nguvu zaidi, sio kukunyonga wala kukurudisha chini. Jaribu lako limedizainiwa kukupa nguvu zaidi. Utakapotoka kwenye hili jaribu, utatoka na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna atakayezuia.
Amina. Ni Bwana.
Wakati anakwenda kwenye mafungo, aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani. Lakini wakati anatoka, asema alitoka akiwa amejaa nguvu za Mungu. Na akaanza kufanya huduma, akaanza kufanya mambo ya ajabu. Haleluya.
Amina kubwa.
Mungu anataka kubadilisha mpaka akili zetu na mawazo yetu, maamuzi yetu, jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyochukulia mambo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu aliona adili nacho kwa watu wa Misri na Waisraeli ilikuwa ni kuvuruga akili zao. Nyoka ni alama ya akili. Yesu mwenyewe anamtumia nyoka kama sehemu ya mfano. Anasema mwe wapole kama ua, lakini wenye hekima na busara kama nyoka. Maana mahali unapoona kuna nyoka, kuna akili, kuna hekima, kuna busara. Na watu wengi tunakosea au tunashindwa kufika mbali kwa sababu kuna akili zako mwenyewe. Biblia inasema mtumaini Bwana Mungu wako wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mpe Mungu nafasi. Kama umeamua kuokoka na umeamua kuja kanisani, ndoa yako uwe na uhakika, sio kwa akili zako. Kuna watu wameingia kwenye ndoa wakiwa na akili zao timamu. Wao unafikiri wanaoachana hawana madigrii? Unafikiri wanaoachana wote hawajasoma shule? Wewe na mke wako mmeishia darasa la 7, lakini mpaka dakika hii mpo. Tafsiri yake ni nini? Kinacholinda ndoa, kinacholinda maisha sio akili za binadamu peke yake. Lazima pawepo na furushi la Mungu. Lazima pawepo na hekima ya Mungu inayoshinda hekima za akili za binadamu. Kwa hiyo pigo la kwanza la Mungu ilikuwa ni kupiga akili na sayansi yote ya Misri. Maisha ndani ya Kristo ni beyond science, yako mbele ya sayansi. Ukiwa ndani ya Kristo uko mbele. Ndio maana kuna wakati Mungu atakufanikisha hapo watu wanakuuliza anafanikiwaje? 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 No, Mungu akiamua kukufanikisha ni beyond science. Haleluya. Na ni maombi yangu kwamba mwaka huu ili kanisa tujifunze kumtegemea Mungu. Tumuombe Mungu. Kama ni kutoa tutoe, kama ni kuimba tuimbe, kama ni kufunga tufunge, tumtegemee Mungu. Mambo yatakayotokea kwenye maisha yetu ni beyond, yanakwenda mbali zaidi. Haleluya. Unataka kutoa, unaangalia akili zako. Kanisani ibada na program za ibada, you use your brain. God is not in your brain. Hiyo brain Mungu amekuachilia ikusudi. Ukiamka asubuhi, ukiweka dawa kwenye mswaki, usipige sikio, upige meno. Ndio maana Bwana anasema nimekupa akili katika kila jambo. Lakini unapokuja kwenye mambo ya Mungu, when you put your brain, unapishana na gari la mshahara. Angalia kwenye Biblia nzima, watu walitumia imani, mambo makubwa yametokea kwenye maisha yao kuliko waliotumia akili. Haleluya.
Amina.
Naomba kabla tujaenda nyumbani, kwa sababu la sivyo siku zinakuwa chache. Kabla tujaenda nyumbani, ikiwezekana Mungu atatupa neema kushughulikia kesho hili jambo. Pigo namba 2 ambalo Mungu alimwelekeza Musa kulifanya kwa wana wa Misri ilikuwa ni kuinyosha fimbo yake juu ya maji. Wale ambao mna kumbukumbu, tunakwenda pamoja.
Fahamu. Hata maombi yetu tunayaomba pasipo ufahamu. Haya mambo lazima tuyashughulikie. Lazima tuombe. Mungu atusaidie. Amen. Kutoka sura ya 7. Saa 1 kasoro. Maana watu mmejitoa kuomba mpaka siku 40. Kweli tutaomba. Haleluya. Amen. Kutoka sura ya 7 ya kuyapiga maji ya Misri, mstari wa 20, 21. Wale ambao tuko na Biblia. Biblia inasemaje? Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Sawa sawa kanisa. Mstari wa 21, Biblia inasema hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, wa Misri wasipate kunywa maji ya mtoni, na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri. Haleluya.
Amina.
Sasa mnifuate. Wakati fulani tukiwa tunasoma Biblia, inabidi uende polepole sana. Saa hizi najifunza kusoma Biblia polepole. Polepole. Pigo la kwanza ilikuwa ni fimbo. Tumeelewa kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kifanyike. Na naamini kwamba tumeelewa kitu ambacho Mungu anataka kifanyike leo. Namba 2, Mungu anamwambia sijamalizana, kwa sababu kulikuwa na miungu imejipanga. Na Mungu alikuwa anataka kushughulika nayo yote ili ikifika mwisho Musa itoke. Na ndio maana nina imani kama mimi ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, haijalishi utapitia station zipi za majaribu, lakini iko day ya kutoka. Kwa nini? Kwa sababu kila unapoomba, kila unapofunga, kila unapotoa, kuna kitu kimoja kinafanya nini? Kinashughulikiwa. Ndio maana hatuachi kuomba kila siku. Kuna maeneo fulani Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoingia kuna baadhi ya makabila na baadhi ya watu mtakuwa na watoa kwenu pole pole. Kuna vitu mtakuwa na vitoa